Mm.
Lakini sasa OSHA imekuwa ni wakala anayesimamia usalama na afya mahala pa kazi, na OSHA ipo kisheria. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi viongozi kufahamu OSHA, kwa sababu sisi tunashughulika na watu.
Kabisa.
Sisi viongozi tunashughulika na usalama, sio usalama tu wa uhalifu, hapana, usalama pia na mahali pa kazi, kwa sababu usalama, neno usalama neno pana sana.
Mm. Mm. Mm.
Usalama pia wa chakula, usalama wa kinywaji, usalama wa barabarani, usalama katika makazi.
Ndio.
Kumbe pia kuna usalama sehemu ya kazi.
Mm.
Sasa nyie mmejikita sehemu, OSHA ni sehemu ya kazi, lakini sisi tunashughulikia usalama general.
Za kazi. Mm. Mm.
Kwa sababu ukisikia mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ni kwamba ni usalama sio tu masuala ya uhalifu.
Ya uhalifu. Mm.
Maka uhalifu uko sehemu nyingi, lakini bado anakuja mtumishi anasema mimi mkuu wa mkoa nimeumia kazini, lakini mwajiri wangu hajanilipa.
Mm. Mm. Nimekatika mkono. Mm. Mwajiri wangu.
Sisi mkuu wa mkoa tuna jengo bovu, tuna jengo bovu ambalo ni hatari kwa usalama wa wafanyakazi.
Mm. Mm.
Lakini sisi mkuu wa mkoa tunafanya kazi katika kiwanda fulani, hatupewi vifaa kinga, tuna wakandarasi wanajenga barabara, wale sio wako chini ya OSHA.
Hatupewi vifaa kinga. Mm. Sawa kabisa. Mm.
Kwa hiyo na sisi na serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo inatekeleza uchumi wa viwanda.
Mm.
Kwa hiyo tunajenga viwanda.
Mm.
Sisi Ruvuma katika kutekeleza maelekezo ya serikali ya kujenga viwanda 100 mpaka Desemba 2018, mpaka sasa tumejenga viwanda 105 na kuvuka lengo.
Mm. Ah.
Sasa je, hivi viwanda vinazingatia usalama wa wafanyakazi wao?
Yes.
Hatujui.
Mm.
Lakini wakati mwingine ni changamoto kwenu pia OSHA, mnapaswa kutujengea uwezo sisi viongozi.
Yeah. Mm.
So mimi nikiongozi nikifika pale nimeona tu kiwanda hiki, mimi na advocacy. Advocacy yangu kubwa ni ujenzi wa viwanda, lakini nazingatia viwango.
Mm.
Yaani mimi kiongozi nataka viwanda. Nataka kiwanda cha maji, kiwanda cha kuchakata mahindi, kiwanda cha kuchakata mpunga. Je, umeshamsikia kiongozi anasema usalama?
Hapana.
Hatusemi usalama ni kwa sababu hatujui usalama, ni kwa sababu pia tunatakiwa tufahamu usalama na kuupa usalama kipaumbele. Mtuwajengee uwezo sisi viongozi na wanaotusaidia. Kwa sababu mimi mkuu wa mkoa, lakini na timu, ofisi ya mkuu wa mkoa ni taasisi na ina vitengo mbalimbali ambavyo vinasimamia masuala mbalimbali.
Mm. Mm.
Mtujengee uwezo, mje mpaka kule chini, mje mpaka mawilayani, wilaya ziwafahamu.
Ndio.
Lakini nanyi vile vile nyie mjipange kufungua ofisi mikoani, mjipange kufungua ofisi mikoani, mjipange kufungua ofisi wilayani, iwe rahisi kuwafikia.
Mm. Mm.
Mimi leo nimekuja Dar es Salaam, nimefika OSHA. Je, mtu wa Mbamba Bay atafika Kinondoni?
Ah, sio rahisi.
Mtu wa Madaba atafika Kinondoni? Mtu wa Mbinga wa Tunduru atafika Kinondoni? Hapana. Mnatakiwa na nyie mjipange kufanya nini? Kuongezeka, kama vile taasisi zingine za serikali, TBA sasa hivi wameshaongezeka, tunao mawili mikoani.
Mm. Mm.
TANROADS wameshajipambanua, wako mikoani, lakini hakuna sekta muhimu kama usalama.
Kabisa.
Kwa jinsi ambavyo mmenieleza hapa, nimetambua tunafanya kazi lakini tuna usalama kiasi gani? Lakini je, tunazalisha kwa tija?
Mm. Yes.
Kwa sababu sisi serikali tunasema tunatoa huduma tufanye biashara. Lakini je, anayefanya toa ile huduma kwa mteja ambaye kafika kumuona mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, je, anampa huduma gani? Anaweza asideliver kwa sababu vizuri, kwa sababu mazingira anayoishi sisi si mazuri na si salama.
Mm.
Kumbe usalama una vitu vingi. Mti mmoja una matawi mengi.
Mm.
Una matawi mengi. Kwa na sisi sote tuna jukumu moja la kumsaidia rais wetu. Kwa sababu rais wetu anafanya kazi kubwa ambayo anawatumikia Watanzania na Watanzania walio salama.
Kweli.
Watanzania walio salama, ndio maana mnaona sasa hivi anapambana sana kuhakikisha kwamba anasimamia sekta ya afya.
Mm.
Sasa hivi ukienda vijijini kwetu, kijijini ndani kabisa interior, unakuta hospitali yenye hadhi kama iliyoko Kinondoni na zaidi. Nyumba ya mganga nzuri kama ya mganga aliyoko Mikocheni. Ziko vijijini huko. Sisi ndo tunaishi kule tunafahamu. Sisi ndo tunaishi kule tunafahamu. Zamani ukifua kijijini wote tunatoka vijiji ambavyo tunatoka.
Una marehemu wako ni mpaka umpeleke mjini hospitali ya wilaya. Sasa hivi tunajenga mochwari vijijini na zinawekewa umeme na mafriji. Mpaka x-ray mpaka ultrasound. Huyo ndo Magufuli. Nani kama Magufuli? Huyo ndo Magufuli. Amedhamiria kuisimamia sekta ya afya. Kwa hiyo sekta ya afya ni pamoja na ndio usalama wenyewe.
Ndio.
Ndio usalama wenyewe. Sasa hivi kila kituo cha afya cha kata tunaweka jengo la x-ray. Sasa fikiria tunaweka jengo la x-ray, tunaweka laundry, tunaweka operation room. Una mgonjwa wako sasa, mama mtoto amechungulia tayari kutoka, inabidi utafute ambulance mpeleke mkoani au wilayani. Sasa tunapasua tu kule kule kwenye kata. Sisi tulioko vijijini ndio tunajua maendeleo, kazi kubwa anayofanya rais wetu.
Kweli.
Mjini mmeshazoea, mnaona ila nini lami mmeshaizoea, umeme mmezoea.
Lami. Hospitali nzuri.
Siku hizi tuna umeme mpaka vijijini, mpaka nyumba za nyasi sasa hivi tunaweka umeme.
Tumepata bahati na ndio tunaweza tukasema kwamba tumepata fursa ya kutembelewa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme, ambaye pamoja na mambo mengine alikuja kujifunza kujua kwamba OSHA tunafanyaje, OSHA tunasimamiaje usalama na afya sehemu za kazi, lakini vile vile alikuja kutueleza fursa zilizoko mkoa wa Ruvuma. Lakini kubwa zaidi, kwa kuwa sisi tunasimamia viwanda, tunasimamia sehemu za kazi zote zote, alikuja kutuambia hatua ambayo mkoa wa Ruvuma umefikia kwamba mpaka sasa una viwanda vinavyozidi 105, kwa maana kwamba wamevuka lile lengo ambalo lilikuwa limetolewa na Mheshimiwa Rais kwamba kila mkoa utengeneze viwanda 100. Wao sasa hivi wana viwanda 105 na bado wanaendelea, yani na bado kwa takwimu za mwezi wa 6 hivi viwanda vinaweza kufika hata 115. Kwa hiyo ni hatua moja kubwa sana walofanya, lakini tunajua mahali ambapo pakianzishwa shughuli za kiuchumi, manake watu wanaajiriwa, na wale watu wanapoajiriwa ni lazima kuhakikisha kwamba usalama na afya zao zinaangaliwa. Lakini mbali na hayo pia ametupa changamoto ya kwamba tuhakikishe kwamba tunafahamika, tujitangaze zaidi shughuli ambazo tunafanya, kwa sababu ameona umuhimu mkubwa wa taasisi hii katika kulinda nguvu kazi ya nchi hii. Nchi hii inajenga uchumi wa viwanda na watu wengi wataajiriwa katika sekta ya uzalishaji. Kwa hiyo ni vema kuhakikisha kwamba OSHA inatekeleza majukumu yake ipasavyo ili kuhakikisha kwamba inalinda nguvu kazi hiyo, lakini kuhakikisha kwamba tija inakuwepo sehemu za kazi. Lakini mengine tuliomwambia ni kwamba sisi tumekuwa tukitekeleza maagizo mbalimbali ambayo yanayotolewa na viongozi wetu kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya kufanya biashara Tanzania. Na mojawapo ambalo tulilomwambia sisi ni kwamba sisi tumetekeleza ile blueprint kwa karibia 95%, kwa maana kwamba kulikuwa na mwingiliano wa majukumu, tumeyaondoa, tumewachia wenzetu. Kulikuwa na tozo ambazo zilikuwa zinapigiwa kelele kwamba zimekuwa kubwa, tumeziondoa na tumefuta kabisa. Lakini kulikuwa na gharama ya fomu ya usajili na yenyewe tumefuta. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba tunaomba sehemu zote za kazi wajisajili na OSHA. Usajili ni bure, ushauri ni bure, waje wajisajili ili waweze kupata maelekezo namna gani ambavyo wanaweza wakalinda watu wao sehemu za kazi wasiweze kupata madhara yanayotokana na kazi wanazozifanya. Kwa kweli ni changamoto pia ambayo mkuu wa mkoa ametupa kwamba huduma za OSHA zinatakiwa zifike kila mahali, na sisi kama OSHA tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma hii kwa wananchi wote, kwa sababu sasa hivi tuna ofisi katika kanda 6 na hivi karibuni kwa mwaka huu wa fedha tunafungua kanda nyingine ya mashariki, ambayo hizo kanda 6 tuna kanda ya Pwani ambayo inahudumu mikoa ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam wenyewe. Tuna kanda ya kati ambayo inahudumu Dodoma, Singida, Tabora na Kigoma, na tuna kanda ya Ziwa inayohudumu Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Kagera na Geita, na tuna kanda ya kusini inayohudumu Mtwara, Lindi na Ruvuma yenyewe, na tuna kanda ya nyanda za juu kusini ambayo inahudumu Mbeya, Iringa, Songwe, inakwenda mpaka Katavi. Na tuna kanda ya kaskazini ambayo inahudumu mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro na Tanga. Kwa hiyo kimsingi kabisa ni kama tuko nchi nzima. Lakini sasa tunataka tuende Tuende sasa katika mikoa ili wananchi waweze kupata zile huduma zetu kwa karibu zaidi.